Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kibali cha mzuia kocha mpya Yanga. Kibali cha mzuia kocha mpya Yanga. Uongozi wa Yanga umeweka pembeni mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya wa timu hiyo atakayekuja kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze, huku kibali kikitajwa ndiyo sababu kubwa hiyo, ikiwa ni siku chache tangu watangaze kuachana na Mfaransa Hubert Velud waliokuwa naye katika hatua za mwisho kukamilisha mipango ya kumnasa. Yanga iliachana na Velud baada ya kushindwana katika maslahi ikiwemo mshahara wa fedha na uhamisho wa klabu ya Yanga kutua kwa makocha wengine watatu ambao mmojawapo atamrithi Kaze. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, kamati ya ufundi ya Yanga iliyo chini ya Dominic Albinus itakutana Jumamosi hii tayari kwa ajili ya kumwandalia tiketi kocha huyo atakayepitishwa. Mpaka sasa kocha anayetajwa zaidi ni Sebastian Migne aliyewahi kuifundisha timu za taifa za Kenya lakini pia na DRC Congo kupia na Guinea Ikweta. Mwingine ni Mserbia Nikola Kavazovic. Huku pia ni kwamba mtoa taarifa huyo alisema kuwa wamepanga kumchukua kocha mwenye uwezo na uzoefu wa soka la Afrika. Hivyo katika kikao hicho kamati hiyo ndiyo itakayoamua kocha yupi watakayempa timu. Ofisi zetu za wizara mbalimbali hivi sasa zimefungwa kutokana na kubanwa na majukumu ya msiba wa Rais John Pombe Magufuli. Hivyo ni ngumu kwa kocha huyo mpya kupata kibali wakati nchi ikiwa katika maombolezo. Tumepanga kocha atakayekuja aanze kazi moja kwa moja, hivyo tumeona tusubirie mazishi ya Rais Magufuli yapite ili tuweze kumalizia mchakato huo uliokuwa katika hatua za mwisho. Kilichobaki ni kumtangaza pekee, kwani tayari tunayo majina matatu ya makocha ambao CV tumezipitia na kushawishiwa nazo, hivyo mmoja wapo ndiye atakayekuwa kocha. Hivyo hadi kufikia Jumamosi atakuwa tayari ameshajulikana, kwani siku hiyo kamati hiyo ya ufundi itakutana, kilisema chanzo hicho. Alipoulizwa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla kuzungumzia hilo, alisema hivi sasa nchi ipo kwenye maombolezo ya msiba mkubwa wa Rais John Pombe Magufuli, hivyo kila kitu kimesimama hadi tutakapopumzisha shujaa wetu Magufuli. Hivyo wanayanga wawe watulivu katika kipindi hiki. So muda sio mrefu kufikia Jumamosi ya weekend hii tutaweza kushuhudia Yanga Sports Club wakimtangaza kocha mpya ambaye atakuwa ni mrithi wa Cedric Kaze raia wa Burundi ambaye alitimuliwa siku kadhaa ambazo zimepita. Je, unazungumziaje kwa Yanga kwa sasa kumpata kocha ambaye anaenda kumalizia ungo ya pili ya ligi ya Vodacom Tanzania? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment section. See you next. Bye bye.